Hapa janja nyingi, sije kaa yale yale huko nikifika ndani. Achana na mimi.
Nenda huko, una hata supu unanisumbua.
Shoga yangu nimepata danga jipya.
Hey, wewe tena.
Danga danga.
Oi.
Kwenye uzee hayupo, kwenye ujana hayupo. Yaani hata sielewi namchuna vipi asije akanifia. Umeona? Si huyu hapa. Umeona?
Mbona chibi tu huyo?
Ensamu?
Sam, vipi ana maana huyo? Ana mawe?
Mbona kama hela kama zipo sijui, lakini maana unajua wanajeshi nao wabaili.
Ya bai sana. Ah, ndo mwanajeshi kumbe.
Sijui.
Ndio maana hapo walipovaa cheki buti lake hilo.
Ila mzuri jamani.
Eh,
Lakini unajua mimi udhaifu wangu ndevu.
HB la kwenda.
Adi. Samahani dada. Mimi nilikuwa naumwa. Kwa hiyo nimeanguka hapa mara tatu.
Hapa ndo hospitali.
Hapana, nilikuwa naomba hata mnisaidie maji ya kunywa.
Sasa unavyoona hapa kuna nyumba ya kukupa maji.
Maji ya kunywa hapa tunapata.
Eh?
Mimi nilikuwa na hela lakini nimeshindwa hata kwenda dukani kuchukua maji. Nisaidie anti maji hata ya kunywa hata niweze kumeza dawa. Naomba unisaidie.
Sasa ulikotoka huko umeshindwa kuomba maji kwenye nyumba za watu, si huko wapi?
Mbona nashangaa.
Hamna, watu wamekimbia kwa ajili ya si sensa, si ni TRA, manyumba mengi yamefungwa kweli.
Kwa hiyo tukusaidieje?
Jamani, jamani, jamani. Hebu mfanye umsaidie maana asije akatufia.
Nini shida yangu?
Hebu kaa chini kidogo. Kaa chini kwanza.
Kwa tunataka tukusaidiaje jamani? Mbona kama mnataka kutufia tena hapa jamani,
Maji.
Hebu
balaa jipya hili.
Maji.
kaa kwanza, kaa kwanza.
Tulia, tulia.
Naomba hela ya maji.
Ehe.
Mbona haya makubwa?
Ah, nipe hiyo hela ya maji.
Wanafunzi wengine bwana.
Majanga.
Asije akatufia. Hebu kamchukulie maji.
Chukua maji.
Kamchukulie maji.
Ngoja nikaangalie dukani pale. Nakuja sasa hivi shoga yangu.
Haya. Haya, nakuja.
Wewe.
Ngoja.
Mbona unataka
Samahani. Unajua nini? Mimi nimefanya tekniki, nilikuwa nataka niongee na wewe mawili matatu dadangu, kama sio saba. Kwa sababu nimeona umeingia kwenye 18 zangu, ukiingia kwenye 19 nitakukosa. Mimi kweli nimetoka nimekuona hivi, nikaona na ulivyo mdogo mdogo hivi, kwa sababu mimi sio linene linene, utanifaa. Mimi sio mwanafunzi. Si unaona hizi ni dokumenti za ofisi.
Wewe sio mwanafunzi?
Sio mwanafunzi.
Sasa umevaa nguo za shule.
Si unaona hata hii lebo tu nimeiegesha hapo ishatoka. Hii lebo nimeiegesha na majani kijanja, si unaona ikakaa.
Mimi mwenyewe naona kijanja kweli.
Lakini
Kama ulivyokuja.
nikiitoa inakaa hivi. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Sasa
Mimi nataka niwe na wewe. Hii sio sehemu ya wewe kukaa. Yaani mimi nitakujengea magari ya kifahari.
yaani kwanza ulivyokuja kama umetiwa ndimu, maana unanichanganya.
Hapana, yaani ukichanganya ndimu limao kila kitu.
Tena ndimu yenyewe ya mchina. Sasa unaweza kukaa na mimi kweli? Alafu ni mwanafunzi.
Mimi sio mwanafunzi. Hizi ni dokumenti za magodown ambayo natakiwa niyasimamie mimi. Mimi nimekuona piskali umepita hapa hivi. Umeona naingia huku vichakani huku, nilikuwa naenda kuangalia kiwanja ambacho tumenunua kwa ajili ya kuja kufanya uwekezaji hapa. Kwa hiyo ndo nilipokuona nikaona tekniki, kwa nini simpende yule, nimemtoa yule nikakukubalia wewe. Wewe huoni bahati hiyo?
Mimi naona.
Mimi nimekitoa kile chembamba hakina nyama, hakina hata supu yani. Sasa mimi vitu ambavyo havina supu mimi siviwezi. Yaani nimekompea kati ya hizi nyama mbili hizi, nikaona moja ina supu.
Yaani unamaanisha kwamba vitu ambavyo havina nyama ufagiliage.
Sifagilii.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Nielewe kwa hivyo. Yaani mimi sicheki kwamba ni mazuri.
Lakini nipe muda.
Mimi sicheki kwa sababu ni mazuri.
Maana
Mimi vitu ambavyo havina supu mimi sivifagilii. Wewe nisaidie kabla hajarudi yule anarudi sasa hivi. Alafu anatakiwa nikute niko chini. Naomba basi namba yako ya simu.
mambo ya simu, wewe una simu kwa hiyo? Lakini
Yaani wewe mdada mgumu.
sio mgumu, wewe ni mwanafunzi, utanisababishia matatizo. Ujue sio tu wanaume wanafungwa miaka 30, wanawake nasikia miaka 60.
Nimekuambia nimekuja kwa
Sasa mimi miaka 60 nataka nizeeke jela.
mimi nimekuja kuangalia kiwanja hapo. Mimi sio mwekezaji. Angalia hizi dokumenti hivi ni za viwanja hizi. Hizi zote ni za viwanja. Nyingine zina password za simu huko. Wewe nisaidie namba yako, kama umenikubalia basi.
Je, basi namba.
Subiri kwanza. Lakini mimi kama sikuamini, maana hapo umekuja na maigizo igizo, sije ukaenda ukaniigizia na huko utakapokuwa unajua mapenzi hayana mchezo mchezo.
Mimi sikuigizii, wewe nitajie namba kama unanitajia.
Hiyo ndimu uliotumia bwana inaonekana ya Kichina. Mimi hapana bwana, siwezi kukupa namba yangu. Sije ukaenda, maana naona umekuja hapa janja nyingi, sije kaa yale yale huko nikifika ndani. Achana na mimi.
Nenda huko, una hata supu unanisumbua.
Eh. Kwa nimechoka. Maji yenyewe nishakosa. Ehe.
Kama umekosa.
Nimekosa. Rafiki yangu uko wapi hapa?
Rafiki yako kaenda kuniangalia miti shamba hapo.
Ah?
Basi naenda kuangalia mbele ya safari.
Subiri kwanza. Subiri. Subiri kwanza rafiki yangu aje. Labda nitaenda kukuangalizia tena nani ile hapo mbele.
Ngoja niweke tu mfukoni, alafu ameenda kuniangalizia mengine hapa maana ameona umechelewa.
Au
Ngoja nikanunue panado. Si atapata hiyo miti shamba. Achana huko bwana. Mimi hapo unafikiri hata basi ni naumwa basi au mimi ni mwanafunzi? Mimi ni mfanya biashara limejichokea huko. Kwa hiyo nikawa nimewapenda nyie hapo. Sasa nimeona ule mwenzio mimi sijatokea kumzimia, ndio maana nikafanyaje? Nikafanya mpango wa kumuondoa. Kwa hiyo mimi nimekupenda wewe, yule hana supu yoyote. Yaani maana
wewe sio mwanafunzi ni nangi. Mbona unanichanganya?
mimi ni mtu na mishe zake, hii ni mikataba. Mimi naomba nisaidie namba zako za simu tuwe tunawasiliana.
Alafu unaonekana una janja janja. Namba zangu za simu za nini?
Mimi nimekupenda kweli.
Sikiza wewe kibushuti. Mimi siwezi kupa namba yangu ya simu mtu kama wewe. Umesikia wewe? Na usiniletee mazoea yako.
Sasa
Usiniletee mazoea yako mabaya. Umesikia? Unataka kunizoea. Kwa hiyo umekuja hapa kunizoea mimi, si ndio?
hapana, sasa tunaongea watu wazima.
Kwa hiyo umemfukuza rafiki yangu. Kwa hiyo umesema unataka kutafutia, mbona hajarudi hadi sasa hivi? Umemfukuza rafiki yangu hapa ili ukae na mimi hapa. Tena nisikize kwa makini. Kuanzia hivi ninapoongea, ukiniona uko njiani, unikimbie mbavu mmoja wewe.
Sasa unanipiga nini sasa na namba ya simu hujatoa? Yaani hata supu hana. Yaani bora hata yule aliondoka kwa amani na kofi.